Kwa majina ni Joseph Michael Wainaina na niko na YouTube channel yangu ambayo inaitwa Joseph Michael Wainaina, na mimi ni mwalimu wa masuala ya kidini, na tangu pale mwanzo nilisema kwamba hoja zangu ambazo natoa hapa ni za kisomi, sio hoja za mtaa hivi hivi tu, na ndio maana nataka kama wewe utanijibu kama ni Mkristo au Muislamu, acha tutumie vitabu, vitabu viongee, na vitabu ni vyote mpaka vya historia. Maana kama kuna kitu cha maana katika vitabu ambavyo na vihoji, swala la kihistoria lazima litaibuka mahali pale. Na niseme kwamba nashukuru kwa wale ambao wamekuwa tukiongea nao, tukinena nao, na wamekuwa msaada kubwa kwangu wote kutoka Ukristo na Uislamu. Maana haja kubwa yangu sio kutoa uzushi ama ubishi, ni kuhoji ambayo tunaamini na kujaribu kutafuta ukweli. Na kama ilivyo kawaida, nilikuwa nauliza vitabu vya Kiislamu vya kale vya Allah vipo wapi? Ama kweli Allah alikuwa na vitabu vya kale? Lakini hakuna Muislamu alinijibu. Watu walikuwa wanakimbia tu wakizua hoja tofauti kando na ile nilikuwa nimetoa, na wengine hata ni matusi yalikuwa mengi sana. Kuna huyu mmoja anaitwa Sheikh Saidi Mahamud, hata asema kwamba niko na ugonjwa wa kichwa. Cha kushangaa ndiye ako na ugonjwa wa kichwa, maana hajielewi. Maana nilikuwa nauliza mbona hakuna misikiti au Quran kabla ya Muhammad? Je, Waislamu wa kwanza waliongozwa na nini kama hakukuwa na misikiti na kitabu hakukuwa na shahada hakukuwa? Waliongozwa na nini? Maana niko na hoji, tuseme kitabu cha Injili. Kwanza niseme kwamba jina Injili ambalo limetumika katika Kiarabu ni plagiarization. Ni jina limefanywa Kiarabu lakini halikuwa mwanzo la Kiarabu. Je, Allah alisingiziwa kutoa hivyo vitabu na waandishi? Maana pengine waandishi walifanya mambo yao wakamsingizia Allah, wakaongeza maneno yao katika Qur'ani ambayo Allah alishukisha kwa Muhammad. Ama je, Allah hakufahamu kwamba jina Injili limetokana na jina la Kiaramaiki Evanjeli ambayo limetokana pia katika jina la Kigiriki mwanzo sasa Injelion. Maana au Injelion kwa Kigiriki ndio good news ama glad tidings kwa Kiingereza. Maana katika hilo jina Evangelioni limetokana na Zaburi 61:1 ambapo Yesu alisema katika Luka 4:16 17 pale akasema kwamba nimetumwa kuleta habari njema. Kwa hivyo habari njema ndizo tunaita Evangelioni kwa Kigiriki. Kwa hivyo hakuna jina la Kiarabu la Injili. Wamefanya plagiarization hawa waandishi. Kwa hivyo hakukuwa na jina kama hilo katika Kiarabu. Ndio maana wakatumia wakakopa jina kutoka kwa Wagiriki. Na je, nauliza kama Waislamu wanafahamu kwamba Zaburi sio zote ziliandikwa na Daudi. Zaburi zimeandikwa na watu tofauti. Nataka kuwajulisha Wakristo na Waislamu. Zaburi zimeandikwa na watu wengi. Kuna zaburi hata za Adam pale. Kuna zingine za Melkizedeki. Abrahamu pia kaandika zaburi. Musa kaandika nyimbo za zaburi. Haman, mwingine anaitwa Jeduthun, mwingine anaitwa Asaf. Asaf alikuwa mwimbaji mkuu sana katika hekalu, alikuwa ametambulikana na kipawa cha uimbaji. Asaf alitoa zaburi zake ziko katika kitabu cha Zaburi. Pia Daudi zake ziko pale. Na pia kuna wana wa Kora watatu waliandika nyimbo za Zaburi. Kwa hivyo Zaburi kama kitabu ambacho Kiebrania kinaitwa Tehillim, sio zote za Daudi. Na nataka Waislamu wajue kwamba Zaburi ama hizo nimesoma zilikuwa nyimbo zinaimbwa na zilikuwa zinaimbwa hekaluni na mikutanoni. Sasa swali, kama Allah kweli kashukisha nyimbo, mbona Waislamu hakuna historia ya kuimba katika misikiti yao? Ama Allah hajui kwamba Zaburi ni nyimbo?
Ama Waislamu ndio wanapuuza, wangeziimba katika misikiti yao. Watuambie ni kwa nini. Kama Allah kweli anapenda nyimbo na alishukisha nyimbo, alizipinduka lini akasema wasiimbe kwa misikiti? Si Waislamu tujibu, msilete matusi hapa. Kwa hivyo na jina Zabur sio la Kiarabu, limetokana na jina la Kilatini as Zabur, wakatoa as wakaweka Zabur. Kwa hivyo nauliza, je, ni waandishi walitoa as wakabakisha Zabur, ama je Allah hajui kwamba Zabur ni jina la Kilatini, maana sio la Kiarabu? Waislamu msilete matusi tafadhali, tunataka kuhojiana. Na je, sisi Wakristo tuko imara? Mimi nasema tuko imara. Nataka kunukuu Petro wa pili 1:16, anasema hivi. Petro andika, anasema kwamba Petro alikuwa mfuasi wa Yesu, mwanafunzi kwanza, halafu akawa mtume, maana wanafunzi wote walikuwa wa Yesu pia ndio walikuwa watume walipotumwa duniani. Maana Yesu kweli hakutoka nje ya Israeli, na ndio maana akasema katumwa kwa Israeli, lakini yeye mwenyewe akatuma wanafunzi wake, akawapa mamlaka waende nchi zote. Asema nini? Asema maana sisi hatukufuata hadithi zilizotungwa kwa werevu. Ni Petro wa pili 1:16. Maana hatukufuata hadithi zilizotungwa kwa werevu tulipowajulisha nyinyi nguvu za Bwana wetu Yesu Kristo na kuja kwake, bali tulikuwa tumeuona ukuu wake. Hawa ni washuhuda, walikuwa na Yesu katika mapito yake, wakawa washuhuda. Kwa hivyo tunaposema kwamba sisi tunasoma original copy, sisi tunafuata yaliyo ya washuhuda waliokuwa wakati ule, ni kweli. Kano la Islamu ambao wanafuata kitabu ambacho kiliandikwa miaka 600 baadaye, takriban miaka 600 700 baadaye, na ambacho kinapinga mambo ambayo yaliandikwa na washuhuda ama eyewitnesses. Cha msingi wanapinga kufa na kufufuka kwa Yesu, na hiyo ndio nguzo kuu ya Ukristo. Pia wanapinga Yesu ni mwana wa Mungu, na Biblia iko wazi, ukisema Mungu hana mwana, we ni mpinga Kristo. Nataka kuwajulisha Waislamu, kama mnapinga Mungu wetu hana mwana ambaye ni Yahwe, sio Allah, nyinyi ni wapinga Kristo. Mjibu hoja, mwache matusi. Kwa hivyo swali la muhimu, je, Allah ama Waislamu hawajui kwamba Zabur ni nyimbo? Kama basi Zabur ni nyimbo, ni kwa nini hawaimbi makanisani? Amin, hawaimbi misikitini? Maana ukiingia kanisa utakuta kwamba, ingia Kianglikana utakuta wakiimba Zaburi ya 100, hata Zaburi ya 95 zinaibiwa mpaka siku ya leo. Mbona Waislamu hamwimbi Zabur ama hamjui kwamba Zabur ni nyimbo? Mbona zidi kufuatilia na zidi na kuchunguza vitabu vya Kiislamu na madai yao. Asanteni.